Hello guys, welcome back to Maudaku channel. It's been few days after Ringtone was ambushed by Robert Alai. Ringtone went ahead and took the matter to the authorities and was given a P3 and has been seeking justice. He arrived today in an ambulance at the Kibera Law Courts, claiming he has been hospitalized and might need to go to South Africa to get a head scan. He insists he abides by the law like any other citizen. Check out the video.
Mimi naumwa na mimi mwili wangu hauko sawa. Mimi sikuwa mgonjwa na mimi sikumkosea Robert Alai, lakini aliamua tu kunivamia. Nikapandisha kioo ya gari wakati alikuja kunitukana kwa gari yangu, na yeye akaona akuje na rungu apasue kioo ya gari, akavunja vunja na akanifikia na akaniumiza. So mimi nataka tu kuongelesha leo, mimi kama Mkenya, Mkenya tu mwenye Mkenya wa kawaida, nataka tu kuongelesha Inspector General of Police wa Kenya. Nataka tu kumkumbusha kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. Nataka tu kuambia DPP wa Kenya kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. Mi ningesema kwamba siku kesho Ringtone nitaenda nivamie mtu, nataka tu yeye atumie sheria. Nataka kuambia Inspector General of Police, siku mimi kesho nitaenda nipige mtu, nataka tu atumie sheria. So nataka, mimi nashangaa kwa nini kesi yangu inashinda inaenda inaenda inapelekwa hivi wapi na wapi, inazungushwa tu round. Nataka tu kuambia Wakenya, Wakenya sisi watu wa kawaida tusi lose hope. Ni kwamba bado mi naamini Kenya ni nchi ambayo inafuata sheria. Hata kama ni mtu mkubwa, hata kama ni mtu mdogo, ukikosea mwenzako kwa kumpiga, kwa kuchukua sheria mkononi, lazima sheria itatumika. Majuu naumwa, nimelala hospitali, kichwa inaniuma, na daktari wangu ameniambia ninafaa kwenda okay, nimefanya head scan na kuna probability ya kwamba kuna mashini zenye nahitaji za kufanya head scan zaidi zenye haziko Kenya. Ni kama nitaafu kwenda South Africa kufanya head scan zaidi. Unajua kwa mtandao watu wanasema Alai amenifinya, Alai ndio mkubwa, Robert Alai ndio kingpin. Unajua ni kama sasa sijui niseme aje, anafanya tweeting ya serikali kwa kutweet tu matweet. Ana tweet maybe serikali inataka kumtetea, lakini haiwezekani. So tuseme si Alai aliniumiza mimi, government surgeon na daktari wa serikali ashapeana P3. Land Rover Kenya gari yenye iliumizwa washapeana quotation, gari iliumizwa na quotation ni around 500,000. Sasa mimi nashangaa kwa nini kesi haiendelei. Mimi ndio nataka kusema kwamba Wakenya waniombee, DPP na Inspector General of Police, mko hapo kwa hiyo kiti umekalia na utatoka hapo.
Don't forget to like, comment,